Kamishna Jenerali mstaafu amekwisha kagua gwaride na sasa anakwenda kusimama kwenye jukwaa. Lakini pia atazunguka na kupita mbele ya jukwaa kuu kwa mwendo wa haraka, pia ikiwa ni ishara ya kuaga maafisa wa ngazi mbalimbali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Na sisi pia tutaruhusiwa pia kupunga mikono yetu kumuaga, kumtakia maisha mema anapokwenda kuanza maisha mengine nje ya jeshi.
Wadai! Salamu ya Kamishna Jenerali mstaafu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Heshima!
Na tunakutakia kila la heri. Mungu aendelee kukufanyia wepesi katika kila jambo.
Kwanza ni mshukuru Kamishna Jenerali aliyeko madarakani kwa kuandaa tafrija hii ya kuniaga. Na cha pili ni kwamba Nilivyoliacha jeshi na sasa hivi kuna mabadiliko makubwa na utendaji umeongezeka, pamoja pia na upungufu kidogo wa vifaa, lakini jeshi la zimamoto sasa hivi limekuwa ni mfano katika nyanja zote. Upande wa uokoaji kusema kwa wanafanya kazi kubwa sana. Hata juzi mlivyoona kule Arusha ilipotokea mtu akazama kwenye ile ziwa, na jeshi la zimamoto na uokoaji likaenda likamtoa kule chini baada ya siku mbili tatu. Kwa hiyo jeshi limefikia hatua nzuri na kazi ni nzuri sana. Rai yangu tu ni kwa wananchi kujua kwamba namba ile ya simu ikitokea moto waweze kupiga 114 haraka zaidi. Alafu cha pili wajihusishe, wajue kwamba shughuli ya uokoaji ni shughuli ya jeshi hili. Kwa hiyo inapotokea majanga mbalimbali wajitahidi kuwasiliana na jeshi kwa wakati, kuliko sasa hivi wanatoa lawama mara jeshi limechelewa. Unakuta ni watu kwamba wanachelewa kutoa taarifa kwenye vituo vya jeshi la zimamoto na uokoaji.
Nimekuwa jeshi kwa muda miaka 42. Kwa hiyo namshukuru Mungu, nashukuru uongozi wa Rais Magufuli awamu ya 5, namshukuru Kamishna Jenerali kwa kutuandalia hafla hii ambayo wametukumbuka kutuaga. Changamoto zipo kama mtawala, changamoto ni uchache wa maafisa askari kwa majukumu ya kuokoa na kuzima moto. Hata hivyo nashukuru wananchi wanapata uelewa wa kuweza kuelewa nini maana ya moto na jinsi ya kujikinga na tahadhari za moto. Kwanza nitawakumbuka askari wenzangu kwa sababu kazi yetu ni kama kazi ya wito. Unajua unapookoa maisha na mali unapata uchungu sana unapoona mali inateketea. Nichukue mfano wa juzi Morogoro, tukio la moto, vifo vilivyotokea vilikuwa vifo vingi. Sisi kama waokoaji inatuia vigumu sana kuona kwamba kwa nini watu wanakufa. Kwa hiyo tunaomba serikali iendelee kuhimiza kujikinga, vile vile vifaa na mafunzo kwa wapiganaji wetu. Kwanza nitawakumbuka askari wenzangu kwa sababu kazi yetu ni kama kazi ya wito. Unajua unapookoa maisha na mali unapata uchungu sana unapoona mali inateketea. Nichukue mfano wa juzi Morogoro, tukio la moto, vifo vilivyotokea vilikuwa vifo vingi. Sisi kama waokoaji inatuia vigumu sana kuona kwamba kwa nini watu wanakufa. Kwa hiyo tunaomba serikali iendelee kuhimiza kujikinga, vile vile vifaa na mafunzo kwa wapiganaji wetu. Ukweli nilivyolisha jeshi kama watumishi 1000 na kitu. Tukipata kama watumishi 5000 6000 ingesaidia. Sababu tuna lengo la kupanua mpaka wilayani huko na vijijini kutoa huduma za zimamoto na uokoaji.
Ninawatakia maisha mema waagwa ambao wamemaliza utumishi wao baada ya kutumikia kwa miaka mingi na kufikia umri wa kustaafu kwa lazima. Labda rai yangu kwao ni kuendelea kuiunga mkono serikali ya awamu ya tano kwenye juhudi mbalimbali ambazo zinaimarisha hata chombo ambacho wao wamekitumikia na kufikia tamati. Kuunga kwao mkono ni pamoja na kuelezea mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kufanyika na maboresho ambayo yanaendelea kufanyika jeshini, na bahati nzuri wao wenyewe hapa wamekuja wamejionea, wamewakuta maafisa wengi ambao waliwaacha katika vyeo vya chini wakiwa ni maafisa wakuu, na imekuwa ni faraja kwa sababu walisaidia katika recruitment, katika kuwalea katika vyeo vya kati hadi kuwafikisha hapo. Kwa hiyo unaiona nia njema ya serikali ya awamu ya tano, namna ambavyo inatekeleza kwa dhati ahadi yake kwamba itaboresha vyombo vya ulinzi na usalama kwa maana ya kuangalia maslahi ya watumishi, lakini vitendea kazi pamoja na mambo mengine ikiwemo miundombinu. Kwa hiyo hiyo ndio rai yangu kwamba wanatoka, lakini wajue bado wanalo jukumu la kuendelea kueleza mazuri ambayo yanafanywa na jeshi na kuwa pamoja kusaidia hapa na pale, na kama kuna maoni tutayapokea kutoka kwao tukijua ni watu ambao wamewahi kufanya kazi na sisi. Naendelea kutoa elimu katika makundi mbalimbali. Of recent tumeendelea kutoa elimu kwenye nyumba za ibada, kwa maana misikitini, makanisani, lakini pia tunatoa kwenye shule mbalimbali pamoja na vyuo na taasisi mbalimbali ambazo huwa tunafanya ukaguzi ambao huwa unaambatana na kutoa elimu kwa watu ambao wanatumia ofisi au makazi haya. Na tunatoa wito watu waendelee kufuatilia Kwa watu wetu kuhusu elimu mbalimbali wanayoitoa kwao, kwa sababu tunaamini kupitia kujua au kuwa na elimu ya awali ya zimamoto itawasaidia watu wengi kwanza kujiepusha kusababisha moto, ambao ndio tatizo kubwa. Lakini la pili ni kwamba hata pale watakapokuwa wamesababisha moto, kama wakizingatia elimu tunayowapa, watakuwa na uwezo mkubwa sana wa kukabili moto katika hatua ya awali kabla haujawa mkubwa. Maana moto unaowasumbua sana watu ni ule ambao umeshakuwa mkubwa tayari. Lakini moto wa awali kama wakijua zile ABC, wanaweza kuuzima hata wao wenyewe katika level ya familia. Na ndio maana tunaendelea kuanzisha vilabu vya marafiki wa zimamoto katika mashule ya msingi na mashule ya sekondari ili kuwafikia watoto ambao ni wadogo na ambao mara nyingi wamekuwa wakichezea vitu ambavyo vinasababisha moto na kusababisha mioto. Kwa hiyo tunajua kwamba wale wakijua wanaweza kwanza wakajiepusha na kuchezea vitu ambavyo vinaweza kusababisha moto, lakini pia ukitokea tunawafundisha mbinu za kuweza kukabili moto katika hatua ya awali. Kushirikiana na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, na waendelee kutumia namba yetu ya bure ya mito ya dharura 114, namba ambayo unaweza ukapiga kutoka kwenye simu yoyote, hata simu ambayo haina network, hata simu ambayo haina kifurushi, lakini 114 ni simu ambayo kila mtu anaweza akapiga bila ya kujali kama ana hela au ana hela au yuko kwenye mtandao huu au mtandao mwingine, na hiyo itafanya tupate taarifa haraka. Mara nyingi tumepokea lawama za kuchelewa kufika kwenye matukio, lakini tukifanya uchunguzi baadaye tunagundua hatukuchelewa kufika kwenye matukio, isipokuwa tulichelewa kupata taarifa ya tukio. Na sasa watu wanaamini kwamba pengine moto ukiwaka na saa hiyo itakuwa imepata taarifa. Kwa hiyo ukitokea janga la aina hiyo la moto au dharura nyingine yoyote, tuwe wepesi katika kupiga simu ya dharura 114 ili kuweza kuitisha huduma za zimamoto na uokoaji.